Studio leo ikiwa ni Ijumaa Music Friday, lakini pia ni siku ya wanawake wa shoka au muda wa wanawake wa shoka ambao unaletwa hapa na Vodacom, na tumebahatika kutembelewa na Doris Mollel kutoka Doris Mollel Foundation, yuko na mwenzie eh?
Sizia Puya.
Sema hapo.
Sizia Puya ni mama wa watoto njiti.
Sizia Puya, wewe ni mama watoto njiti.
Yes.
Okay, tuko hapa na Doris. Taasisi yako imekuwa ikifanya kazi zaidi kuhusiana na watoto njiti, na wewe ulizaliwa njiti eh?
Ndio.
Eh, umeona sasa
Premature wanaita.
Yeah, Njiti Kiswahili.
premature hao. Sasa tuambie kuna nini kimekuleta, kuna jambo gani yajayo au yaliyopita ama kilichopo leo?
Sawa, labda nianze kwa yaliyopita kidogo.
Sogea mbele ya mic tukusikie vizuri.
Sogelea hapo.
Asante.
Alafu umenenepa, ndio nasikiaga nyinyi mkizaliwa mnasumbua, ila baadaye mnakuaga mnanenepa, mnakuwa vibonge.
Asante. Kwanza kabisa nianze na ya nyuma au yaliyopita. Tunafahamu kwamba mwezi huu, mwezi wa 11, ni mwezi wa kumzungumzia mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati, yani mtoto ambaye amezaliwa njiti.
Mtoto njiti huyo.
Kwa hiyo sisi kama taasisi tuliandaa shughuli kubwa nne ambazo zinaelekea kumsaidia mama ambaye amejifungua kabla ya wakati na Watanzania kiujumla, ili waendelee kupata elimu ya kutosha kuhusiana na watoto hawa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa sisi kama taasisi tuliingia makubaliano ya kufanya kazi kwa pamoja na Jamii Forums, mtandao wa Jamii Forums kupitia asasi yake ya kiraia ili tuweze kupeleka ujumbe wetu kupitia platform zao. Yaani hapa sisi tunawalenga watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Na kwenye hilo pia sisi kama taasisi tunalenga kuendelea kuwagusa wananchi mbalimbali, hasa wale ambao hawatumii mitandao ya kijamii, kwa kushirikiana na kampuni ya simu ambayo tutaitaja baadaye mwakani ni kampuni ipi hiyo ambayo itatusaidia kupeleka ujumbe wetu kupitia njia ya SMS za kawaida.
Okay.
Yes. Cha pili, kama taasisi tuliandaa kambi fupi kwa ajili ya kuangalia afya na makuzi ya mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati, na tulifanyia katika ukumbi wa Don Bosco Upanga, na kiukweli wakina mama wengi sana walijitokeza, zaidi ya 180 kuangalia afya ya mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati, namna gani ya kuweza kuwakuza, na kuna changamoto nyingi ambazo ziliibuka ambazo zitaendelea kufanyiwa ufumbuzi wa namna gani sisi kama taasisi tunaweza kuwasaidia wakina mama.
Na hao ni wakina mama wenye watoto njiti au?
Wakina mama ambao wamezaa kabla ya wakati wana mtoto njiti tayari. Wengine watoto wao walionyesha dalili za kuwa na ulemavu wa moja kwa muda mrefu, wengine walionyesha kuwa na changamoto za muda mfupi.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama taasisi kilitugusa kiukweli. Tulikitegemea kwa sababu ni vitu ambavyo huwa vinatokea, lakini sasa tunataka kujua idadi ya aina ya watu wa namna hiyo ni wangapi. Je, vinatokea mara kwa mara? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tulikigundua na tutaendelea kuwajulisha wananchi kitu gani ambacho tunatarajia kukifanya baada ya hapo.
Okay.
Na kitu cha tatu, sisi kama taasisi tuliwasha rangi za zambarau katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kuwakumbuka watoto milioni 15 ambao wanazaliwa kabla ya wakati kila mwaka duniani.
Okay.
Mnawashaje? Mnawasha nini? Taa.
Taa za rangi ya zambarau. Kwa hiyo sambamba na hilo pia ilikuwa nafasi ya sisi kuambia wananchi nini tumekifanya kwa miaka 5 iliyopita na nini tunatarajia kukifanya kwa miaka mingine inayokuja. Kwa hiyo kiukweli tunashukuru sana tuliweza kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na namna gani tumefanya kazi ya kupeleka elimu kwa jamii, namna gani tumeweza kuchangia vifaa tiba katika hospitali 38 nchi nzima, ambazo hospitali 13 tumezianzishia wodi za watoto njiti, hasa vile vyumba maalum, yani ICU ya watoto, na pia tukaweza kupitia mchango wa vifaa tiba. Na kingine ambacho tumeweza kukifanya katika hospitali 25, tumeziongezea nguvu pale ambapo palikuwa pana upungufu wa vifaa tiba. Na kitu cha tatu ambacho tumeweza kuambia jamii ni kwamba tumeweza kusaidia kushauri utungaji sera rafiki wa kuweza kuwasaidia wazazi. Cha kwanza tuligusia issue ya likizo ya uzazi kwa wazazi ambao wanapitia changamoto ya kuzaa watoto njiti.
Inakuwaga ni shida eh?
Yeah.
Sana. Huyu anaweza kusimulia story nzuri sana kuhusu likizo ya uzazi kwa upande wake.
Ukizaa mtoto njiti
Yes.
Kwa sababu mama anakaa zaidi ya miezi 3, 4 hospitali na bado utaruhusiwa kwenda nyumbani, bado mtoto hajatengemaa
Mm. Mm.
anahitaji uangalizi
vizuri
Yeah.
bado.
kabisa. Kwa hiyo mama bado miezi 3 haimtoshi, wala baba siku 3 hazimtoshi. Mara nyingi sababu ni kwa baba tena ni muda wa kushangaa tu, je, huyu mtoto yukoje?
Na kumuogopa pia, maana unajua huwezi hata kukabeba eh.
Hamna chochote hata anachofanya.
Wengi wanaogopa.
Yaani unaogopa.
Yeah.
Mimi na hiyo experience ni rafiki yangu alizaa huyo mtoto njiti.
Yeah.
Yaani nilikuwa siwezi kukaona. Kilikuwa ni kadogo kadogo kadogo.
Sana.
Alafu kilikuwa kiko kwenye uangalizi wa hali ya juu. Wanasema anaweza hata akabadilika rangi, akawa njano.
Yes.
Kwa hiyo uangalizi wake ulikuwa ni mkubwa sana.
Mm.
Alikuwa hiyo premature. Yaani huwezi kukabeba. Unajua ni kadogo. Unakaogopa kwanza.
Yeah, kwa hiyo naona kwa wanaume kwao itazidi.
Mm.
Huyu tu wa kawaida kubeba hawawezi. Sembuse huyo sasa. Huyo alotimia wengi wanakuwa waoga.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo sambamba na hilo pia tumeweza kuiomba serikali kupitia bima yake ya afya iweze kubeba gharama za mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati, na pia kuhamasisha bima zingine ziweze kubeba gharama hizi za mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati, kwa sababu gharama ya kumlea mtoto njiti ni kubwa sana.
Ehe. Yeah. Sana, sana.
Ni kubwa kubwa sana. Na kingine ambacho tumekiomba ni kwamba tuweze kuweka elimu ya watoto njiti kwenye mtaala wa masomo ya sayansi na biolojia, ili tuweze kupata wanafunzi ambao watakuja baadaye kuja kuwa wananchi wenye uelewa wa kutosha kuhusiana na watoto njiti, na hivyo tutaweza kupunguza vifo pia na kuwasaidia kina mama wasijifungue kabla ya wakati.
Okay. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hayo ni mambo makuu ambayo tumeeleza wananchi, na kiukweli kwa siku ya kesho tunashirikiana na klabu ya Elements ya Masaki, na wao pia waliwasha taa za rangi ya zambarau siku ya Jumanne tarehe 17 ambayo ilikuwa ni siku ya mtoto njiti duniani, kuashiria kuwakumbuka wale watoto milioni 15. Na kwa kesho sehemu ya mapato ambayo itapatikana na klabu hiyo itakwenda kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati.
Wow. Okay. Kwa pale kutakuwa kuna shughuli kesho.
Yaani watakaoingia wote kula bata kesho.
Ni party kama party, kula bata kama bata, lakini
Party kama party.
Bata kama bata.
kiingilio kile,
Ah, basi tuijaze Element kesho, tuijaze tu.
kiingilio sasa ndo kinaenda kufanya mambo.
Yeah.
Tuijaze. Yaani wewe unapata party lakini pia unaokoa maisha ya wengine.
Yes.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Una have fun huku kuna watu unawaokoa.
Kwa hiyo kesho saa ngapi uko pale?
Element. Ah, mapema.
Eh.
Mbona dada kama umeniuliza kichokozi hivyo eh?
Ah, unatuzushia tu bwana.
Kesho niko Element mapema, sio naruhusiwa kuingia hivi. Ningepanda kahijab kangu mwenyewe. Hamna shida.
Pensi pale.
Pensi sio vipi?
Sawa, kwani nimebisha? Mimi nimebisha chochote? Eh? Mimi nitakuwa niko na wewe.
Nitakusurprise utanikuta.
Wewe uko mbele, mimi nyuma. Ili usije tu ukakimbia eh.
Na taa zetu za zambarau.
Okay, kwa hiyo hiyo ni kesho. Sio kwamba ni kitu special, ni kama tu watu wote ambao wanaendaga kula bata Element.
Kabisa, watu wote ambao wanakula bata basi itakuwa ni bata kwa ajili ya good cause.
Okay.
Tunaita party for a good cause.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kweli kweli.
Kwa hiyo nimeona ni jambo jema na tumeshirikiana na tunawashukuru sana Elements kwa kukubali kufanya hivyo, kwa sababu si watu wengi wangependa kukubaliana na mambo ya design kama hizo. Kwa hiyo kwa sababu wamekubali, sisi kwetu tunashukuru sana na natumai tutapata kiasi kizuri ambacho kinaweza kuwasaidia watoto njiti wa mkoa wa Dar es Salaam.
Lazima kwa.
Moja ya changamoto kubwa labda kwenye hospital, namna ya kuhandle watoto njiti hospitali nyingi, kwa research yako wewe huwa ni nini?
Changamoto kubwa ambayo ninaiona kwa hospitali kama hospitali ni uwepo wa vifaa tiba vya kutosha na nafasi ya kutosha kwa ajili ya kuwatunza watoto njiti.
Sababu si unatakiwa wakae hospitali kwa muda kidogo.
Wanakaa hospitali kabisa kwa muda wa kutosha, yani mpaka mtoto aruhusiwe ni awe na kilo 2.5.
Yeah.
Kwa hiyo saa nyingine kwa sababu wakina mama wanakuwa wengi au watoto wanakuwa wengi, kwa hiyo inaweza ikawanyima nafasi ya kutosha wao mtoto kutoka kilo 2 akiwa na kilo 2.5.
Okay.
Kwa saa nyingine labda atalazimika kumruhusu mtoto akiwa na kilo 2, inategemea na hali yake, anaendelea
Mm.
Hapo ndo unaambiwa sasa akifika nyumbani kunakuwa
vizuri.
Jitahidi.
masharti ya kumweka nyumbani.
Nakwambia mimi nilitembeleaga wodi ya wazazi Muhimbili pale.
Mm. Mm.
Mara uone mashine ya oksijeni, katoto kamelazwa pale, mama kafungashwa mwanae mwilini, yani ile kangaroo style ile amefungwa fungwa huyo mtoto mwenyewe, yani unamwangalia hivi tu, wala hata huwezi anadili na mama yake tu kwa kiasi kikubwa eh.
Yeah. Yes. Kangaroo. Yeah. Eh. Kupata picha yake halisi. Ndiyo. Yes.
Sasa ukiongelea space kwa mazingira nilivyoyaona, kiukweli kunahitajika space kubwa sana.
Ni kweli.
Okay. Na kuna mahali niliwahi kwenda nikakuta wana shida ya, sio ilikuwa ni umeme, hamna generator ambayo inawaka standby eh.
Stand by, eh? Yeah.
Kwa hiyo ikipotea tu mahesabu kidogo pale ya kuchelewa, sio kufanyaje kufanyaje, inakuwa ni shida.
Ah, inatakiwa kwa sababu anakaa muda.
Hilo nalo vipi?
Ukweli kwa sababu ya aina ya maisha ambayo inabidi mtoto ayaishi akiwa hospitalini, anahitaji umeme wa masaa 24 ambao una uhakika.
Mm. Mhm.
Yaani umeme uwe pale, ukizimika TANESCO twende na standby generator.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo kwa sababu ya gharama hiyo, mara chache utakuta labda kila sehemu iko hiyo huduma. Kwa hiyo ni endelee tu kutoa wito kwamba wenye uwezo wa kuchangia waendelee kuchangia.
Waendelee
Na
Mm.
kujitoa.
pia serikali kwa nafasi yake nafahamu kwa kiasi kikubwa ambavyo inaendelea kuongeza bajeti ya kusaidia watoto njiti. Mimi nina ushuhuda kwa sababu mwaka 2017 nakumbuka tulikwenda katika hospitali ya Sekou Toure na tukachangia vifaa tiba vya kuanzisha chumba maalum mahututi kwa ajili ya watoto njiti.
Mm.
Lakini nilivyorudi mwaka uliofuata nikakuta vifaa vimeongezeka.
Mm.
Nilifurahi kwa sababu niliuliza vingine vimetoka wapi, wakasema Wizara ya Afya imeleta vifaa vingine kwa ajili ya kuhudumia watoto njiti.
Yeah. Kwa hiyo
Mm.
Kwa ile unit ilikuwa Timia.
serikali take action.
Kwa hiyo kwangu mimi naiona kama ni faida na baraka, kwa sababu kilio kile ambacho tunaendelea kukipigia kelele kila siku kinasikilizwa na kinasikilizwa.
Kinasikika na watu wana take action.
Wana take action kwa kweli. Kwa sasa hivi hospitali nyingi zina vifaa vya kutosha, na hata kama kuta kuna vifaa pungufu, basi huduma ya kangaroo imechukua kasi kubwa na elimu inaendelea kusambazwa kwenye hospitali
Kazi kubwa, yeah.
Kangaroo ndio hiyo ya kufunga
nyingi.
Ya kumbeba mtoto
Ya
kumbeba mtoto wa
kifuani.
kufunga mtoto kifuani.
Yeah, skin to skin.
Uzuri kaifanya mama watoto njiti hapa anajua.
Inaitwa skin to skin.
Skin to skin, yani anatakiwa mtoto mchanga aguse ngozi ya baba yake au mama yake.
Ehe.
Yeah.
Unafanyaje hiyo?
Unamweka kwenye kifua hapa usawa wa matiti hapa kifuani, alafu unaweza ukafunga na kanga au hata kama ni kibebeo, lakini unahakikisha yani amegusa ngozi yako.
Kwa maana hiyo wewe unakuwa
Kwa inabidi asiwe na nguo.
Wewe hutakiwi kuwa na yes.
hujavaa. Wewe huvai.
Au hata kama umevaa basi labda unamuingiza, kama ni baba anamuingiza ndani ya shati hivi.
Okay.
Yes, kama ni mama unakuwa umevaa nguo ambayo ina vifungo hapa mbele, anaingia kwa ndani labda unamfunga na kanga. Lakini unahakikisha lazima amegusa ngozi yako.
Ngozi yake na yako zimegusana.
Kwa hiyo itakuwa yeye anatoka pia awe wazi ili mguse skin to skin.
Yes, lazima zigusane. Yeah, na yeye pia awe wazi.
Kwa nini skin to skin? Hiyo kangaroo hiyo kwamba ule muda ambao mtoto anaendelea kuhudumiwa, kuna ule muda ambao mzazi sasa anakuwa labda ndio umerudi nyumbani sasa na mtoto wako, muda umefika. Ukifika nyumbani mmeelekezwa namna ya kuishi naye, ndio hiyo kuwa unambebelea kama kangaroo sasa, lakini make sure ngozi yako na yake zimegusana.
Kifuani. Ndiyo.
Kwa nini?
Maana itakuwa wamekwambia huko maana kwa nini unafanya hii.
Okay. Ile kwanza inamsaidia kumpa joto mtoto, kwa sababu mara nyingi watoto wanaozaliwa kabla ya muda wanakuwa hawana uwezo wa kuzalisha joto lao la mwili, unakuwa ni uwezo wao ni chini kidogo, na maanake asipopata atapata infection, anaweza akapata shida kwenye kifua. Kwa hiyo unapofanya vile unakuwa unamsaidia kumuongezea joto, na pia kupitia lile joto analolipata anaendelea kuendelea kuongeza uzito wake wa mwili.
Joto.
Kwa hiyo ana gain na anaendelea kukua vizuri.
Okay.
Yeah, kama
Na ni lazima liwe la baba yake au la mama yake, sio la msichana wa kazi.
yes, lazima iwe close relatives, yeah. Lazima awe mtu wa karibu, either baba. Sasa unashauri mama kama namba moja, lakini sasa kwa sababu inakuwa mara nyingi anatakiwa afanye kwa masaa mengi, hasa labda atachoka, anahitaji labda kwenda kupumzika kidogo, kunyoosha mgongo, inashauriwa pia ni baba au mtu anayefuatia baada ya hapo.
Na baba.
Lakini sio jirani umuombe afanye hivyo, hapana.
Au dada wa kazi tena ampe skin to skin.
Ah, hapana. Hapana.
Labda mdogo wako, dada yako au mama yako.
Yes, anaweza, yes, yeah.
Ambao wana relate na wewe.
Anatakiwa wana relate na ule mtoto.
Tunaongea na
Mama Sabrine, Sasha au Mama Sahib.
Mama Sabrina. Okay, tukiwa tunaongea nyuma ya mic ametuambia yeye ana experience ya kupata watoto wanne na wote ni njiti.
Yeah.
Sasa hivi wa mwisho sasa hivi ana umri gani?
Ana miezi 9.
Kwa hiyo bado upo kwenye malezi hapo
Bado unanyonyesha.
Nanyonyesha, yeah, bado niko kwenye malezi.
eh.
Yeah.
Okay. Kwa nini hiyo situation imekutokea kwa kujirudia rudia?
Okay,
Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
kwa firstborn ilikuwa ni kwa sababu ya pressure ya mimba. Kwamba once I'm pregnant napitia hali ya kupata pressure ya mimba ambayo kisayansi wenyewe wanashauri kwamba ukishakuwa unapitia hiyo hali hautaki kufika zile wiki za mwisho, kwa sababu riski kadri muda unavyozidi kwenda wa mimba ndio riski zinavyozidi kuongezeka.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa kuwahi kabla hujasikia uchungu.
Okay.
Kwa hiyo kwa firstborn ilikuwa ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nikajikuta najifungua wiki ya 31 ambayo ni kama miezi 7 na wiki 1. Yes. Kwa hiyo huyo ni firstborn, alizaliwa na kilo 1 na gramu 800.
Yee, mdogo.
Yeah, unaweza ukaimagine yani 1.8 anakuwa ni mdogo kiasi gani.
Ulikuwa unaona kitu gani hapo
Mdogo sana.
Alafu ndo firstborn, yani uzazi wako wa kwanza, alafu unapewa katoto kadogo, yani ile experience kwa kweli ni ngumu.
mbele yako?
Yani ni unampokea kwa sababu ni wa kwako, na ile mama, yani mapenzi ya mama kwa mtoto huwezi kuyapima kwa mtu mwingine. Na unaona okay, this is mine, I have no choice.
Yaani unaweza kujiuliza wa kwangu huyu?
Kwa hiyo yani ile ukiamka, kwa mfano mimi watoto wangu wote najifungua kwa operation. Kwa hiyo ukiamka kutoka kwa kitanda cha operation alafu ndo unaambiwa mtoto ndo huyu. Yaani unatamani kama unatengeneza wishes kichwani, you wish like uambiwe tofauti, labda so huyu ni yule pale. Kwa hiyo ukiambiwa ndo huyu unasema okay, kweli ndo huyu eh. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo. Yeah, ila kwa support inasaidia.
Lakini unakuwa na imani ile kwamba okay, kwa mujibu wa daktari natakiwa niende hivi na hivi, atakuwa na atakuwa.
Yeah. Yes. Yeah. Yaani hapo lazima ufuate maelekezo.
Okay.
Yaani na unasikiliza kuliko kitu chochote. Yaani muda ule uwaga unasikiliza kila every details. Yaani uwaga na kuwa kama sio daktari wa ziada, yaani nakuwaga nataka na Google everything kwamba akibadilika, yes, akibadilika rangi anakuaje, akifanya hivi anakuaje, nisipokuta mkojo kwenye pampers ni nini.
Nani ushakuwa daktari?
Yaani najua karibia kila, nataka nijue everything. Na uzuri siku hizo hospitali nyingi ukiuliza unapewa information ili kukusaidia Kumbeba. Na wanakwambia sasa wengine wanakupa mfano huyu gramu 1.8, mbona kuna mwingine kazaliwa gramu 900, kuna mwingine gramu 800 lakini amesurvive. Kwa hiyo inakutia moyo. Kwa mfano kama Doris alizaliwa kwa grams hakufika hata kilo 1.
Gramu 900.
Gramu 900.
Huyo alikuwa gramu 900.
Alikuwa gramu 900 Doris. Kwa hiyo sasa ukipata kama hivyo kilo 1, yes, haijafika kilo.
Yaani imagine umeenda kununua kilo ya nyama haijatimia, ndo kamtu kamezaliwa.
Ndo kamtu.
Jamani.
Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa second born na yenyewe ilikuwa ni hivyo hivyo, pressure ya mimba, yes, ikazidi ikawa worse zaidi.
Pressure.
Tena yule walimtoa kama wiki ya 26 hivi, 26 27. Yes, kufika hata miezi 7 kamili.
Huyo wa juzi huyo.
Hapana.
Na huyo wa pili na watatu?
Huyo wa pili. Watatu yeye kidogo nilisogea mpaka 35 weeks. Yeye kidogo, yani huyo ndo
Ah, ilikuwa inaelekea wiki. Yaani ungemaliza wiki 3 ungekuwa tayari umeingia ile wiki ya 38.
ningekuwa nishafika mwisho. Yeah, ambao ndo unakuwa mtoto amekamilika.
Amekamilika, yes.
Watatu yeye ni kwangu mimi ndo big baby. Anaitwa
Yes.
Na huyu hapa.
Sasha. Huyu sasa hivi alikuwa wiki 32.
Bado kabisa, bado kabisa.
Ya, na kenye bado. Kalikuwa kadoncho. Kwa hiyo amekaa NICU ni Nursery Intensive Care Unit, ni nani ICU ya watoto wachanga.
Kwa hiyo baada ya hao tunasemaje? Yani tunaendelea bado,
Ah, hapana.
Wanne wanatosha au unaendelea?
tunamaliza.
Ay, hapana. Actually no, watatu ambao ndo wako hai, wa pili hakusurvive. Alikaa only 4 days akafariki.
Huyu ambaye wa wiki ngapi?
Wa wiki 26.
Ah, walikuwa mdogo sana.
Alikuwa mdogo sana, alikuwa na kilo 1 tu, yule alifariki. Kwa hiyo nao watatu wanatosha, alhamdulillah.
Alifariki, okay.
Kuna mwingine hana hata mmoja, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu ananitosha.
Utaki tena?
Yaani experience ni ngumu kwa sababu siteseki peke yangu.
Mungu akukuzie.
Unajua ki Tanzania tuko tunakaa kiujamaa eh. Siteseki mimi, anateseka mama. Yes, yani mume.
Familia yani.
Kwanza yani mume wangu inakuwa ni ngumu kwake kwa sababu anakuwa, unajua wanaume wana ile roho fulani.
Tena mama ndo
Wanaume wana roho ngumu lakini wana huruma sana. Kwa ile anaona kwanza yeye waga hata endagi huko niko anasema ah hapana, nenda tu wewe, yani hiyo. Japokuwa anakuwa very supportive, yuko hapo yani all the time.
Ila muoga.
Yeye anapiga sana simu lakini ndio hivyo anakwambia ah, kwenda kumuona vile ile experience kumuona mtoto ana mipira kwenye pua, kwenye mdomo, ya oxygen ya chakula, amezungushwa mawaya.
Staki.
Ukiingia kule, yes, ukiingia SUT, yani vile vimashine unasoma hadi namba, hadi zile namba nilikuwa najua ikikaa sawa inakuwaje, ikicheza inakuwaje.
Inamkwaza.
Kwa hiyo yeye hawezi hiyo, anakwambia ah wewe nenda. Kwa hiyo unakuja kumhadithia. Kwake inakuwa ngumu bado mama yangu, baba yangu, dada zangu, yani unaona ile.
Tena wamama walivyo na stress.
We, bibi mtu yani alikuwa karibia kama naye ataenda.
Anaweza kaisi kama kajifungua yeye mabibi.
Yes, kwa hiyo yani unakuta makaka, yani unawatia stress the whole family kwa ajili ya raha yako, inakuwa ni a little bit intensive.
Yeah.
Lakini sababu zipi zinapelekea mama kujifungua mtoto njiti?
Sana sana hiyo pressure, kama mimi huyu ambaye nakwambia Dina, ambaye ni rafiki yangu kabisa, yeye ilikuwa ni pressure pia. Ilikuwa imepanda imepanda kiasi ambacho sasa tunaweza tukampoteza mama. Hakuna njia nyingine zaidi ya kupasua tutoe kiumbe.
Yeah, kumtoa mtoto ya.
Kwa hiyo pale ndo nakuta wiki 30 wanatoa, baada hapo unakaa hospitali. Wengi wao wanapata pressure ingawa kunakuwa na matatizo mengine.
Ikiwa sio pressure.
Zigo nyingine.
Ikiwa sio pressure, mama akiwa na mtoto zaidi ya mmoja tumboni, yani mapacha,
Ziko nyingine.
Mapacha ya.
kama mimi jina langu lingine ni Kulu.
Ah, mlikuwa wawili, walikuwa wawili.
Tuko wawili na bado tupo wawili.
Ehe.
Na mama akiwa anasumbuliwa na maradhi mbalimbali, labda akiwa na ugonjwa wa malaria, virusi vya ukimwi, mama akipata msongo mawazo, ni
Akona
Yeah.
kitu akiwa na stress, mama akiwa anafanya kazi ngumu sana kipindi cha ujauzito, lazima impelekee kuwa kwenye hatari ya kuzaa kabla ya wakati.
stress.
Yeah.
Alafu janga lingine kubwa ambalo linampelekea mama kujifungua kabla ya wakati ni mama kuwa na umri mdogo, yani mtoto kuzaa mtoto, mimba za utotoni zinapelekea mama kujifungua kabla ya wakati au binti kujifungua kabla ya wakati.
Mdogo, yes.
Na pia kwa wale akina mama ambao hawana tabia ya kuweka nafasi kati ya mtoto wa kwanza mpaka wa pili, kupishanisha yeye.
Kupishanisha hiyo.
Sababu nyingine ambayo nilikuwa sijaigusia ni mama kuwa na umri mkubwa. Yani mama akiwa na umri kuanzia miaka 35 kuelekea juu, ana hatari ya kupata mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati, ana
Toba. Ngoja nimalize.
Yeah.
hatari kujifungua kabla ya wakati. Mbona umewaza?
Dada tumalize kabla tujafika 35 tu tumeshamaliza.
Ni
Sawa.
Dr. Basange kwamba angesema sasa kuanzia miaka 35 hiyo habari ya kuzaazaa achana nayo.
Lakini unajua hata kadi za clinic wanaandika pale juu kwamba yuko over 35 na chini ya miaka 18.
Yeah.
Means kwamba chini ya 18 ni hatari na over 35 ni shida.
Ni shida, yes.
Kwa hiyo sasa ukiwa na miaka 36 7 hivi bora hata usizae tena.
Ah, weza, lakini tunakuchukulia kwamba uko katika age ambayo ni hatarishi. Ndio maana kadi yako utaandika pale, je,
Yeah.
Mambo yashakuwa magumu.
over 35.
Mambo yashatudanganya.
Inabidi uwe makini na pia uwahi kwenda kliniki. Yaani sio usubirie mimba na miezi 5 ndo useme mimi mzoefu.
Yes.
Kwamba ukijua tu mjamzito afu unajua age imeenda, at least hata wiki miezi 3 uende kliniki.
Ila mimi kuna rafiki yangu amejifungua juzi hapo tu na miaka 40.
Sio kama huwezi kujifungua, ni kwamba wewe tunakuwa katika wale wagonjwa ambao ni
Wanapata ya.
Sio mgonjwa Wewe, mimba sio ugonjwa.
hatarishi. Katika wale wazazi ambao wako hatarishi, yani wewe huna tofauti na ambaye yuko chini ya miaka 18.
Na Dina, mimba ni ugonjwa, inategemea na mtu na mtu inavyomchukua.
Si wanasema mimba sio ugonjwa.
Hapana, hayo ni maneno tu ya Uswahilini na watu ambao sio wataalamu wa afya.
Dada fanya zani apate ndugu zake wadabo.
Yeah.
Hivi wewe unaniambia mimi?
Wadabo dada.
Wewe hapo je?
Inategemeana na mtu. Yaani kikawaida unaambia mimba sio ugonjwa, lakini inategemea jinsi ilivyomchukulia mtu. Kwa mfano kama hivyo mtu ana age kubwa. Hapo kuna anawezekana akaambiwa akae bed rest. Utamwambia mimba sio ugonjwa? Haiwezekani. Yeah.
Kitchen party gala unazisikia tu dada na bed rest yako. Nitakucheka mie.
Nakwambia.
Alafu sababu nyingine,
Nitakuwa nawaambia jamani mnifanyie yani live hadi huku, yani mnaniona kwenye
Live streaming.
Kama nakuona mimi mpenda vikao na shughuli za kitchen party gala.
screen tu.
La.
Nitakuwa navifanyia kitandani, screen zinafanya hivi. Ah jamani. Bed rest jamani isikie tu.
Yeah.
yeah, ni kweli.
Mtu akwambia yuko bed rest, jamani unaenda unamwangalia, yani hamna kusogea, hamna nini, hamna nini.
Hata kufagia hutakiwi kufagia.
I say.
Sababu nyingine ni kupandikiza, wale watu ambao wanapandikizwa.
Yeah, wale ya.
Wengi wao huwa wanazaliwa kabla ya wakati, yani wana tabia kutoka mapema. Na IVF kama umefuatilia, wengi wao huwa wanatoka wengi, watatu, wanne.
Yeah, eh.
Wala kupandikiza eh?
Alafu wanatoka dogo dogo dogo.
Kwa hiyo mara nyingi huwa na wenyewe kuna changamoto ya kuzaliwa kabla ya muda. Na akizaliwa kabla ya muda ndio kuna yatokanayo na kuzaliwa kabla ya wakati,
Yes.
Sawa.
ambayo sasa na yenyewe yana purukushani zake.
Okay, sasa tukiwa tunahitimisha, labda tuhitimishe vipi katika hili jambo letu lililotuleta leo?
Kikubwa ni kwamba jamii iendelee kujua kwamba mama yoyote ambaye ni mjamzito ana hatari ya kujifungua kabla ya wakati, iwe kwa sababu ambazo zinajulikana na kwa sababu ambazo hazijulikani.
Inatokea tu.
Unaweza ukala vizuri, ukaenda kliniki, ukafanya kila kitu vizuri, lakini basi tu ukazaa kabla ya wakati, kwa sababu ni kitu ambacho ni ajali, hakijapangwa, kinatokea.
Ikatokea.
Yeah.